Habari za saizi mke wangu?
Salama.
Mmeshindaje?
Hatujambo.
Vipi, mbona kama vile kuna chuki humu ndani? Sielewi.
Kwani unaonaje? Chuki zinatoka wapi? Eh?
Ndio maana nashangaa mke wangu.
Na mimi ndo nashangaa. Kwa hiyo
Ndio maana nashangaa na mimi najiuliza, hivi huyu mwanamke tuna chuki? Shida nini mama?
mwanaume tulia. Tena na utulie, usinipande kichwani sasa. Yaani ninavyoelekea nitakwenda kukutapika sasa, maana umenifika hapa.
Sawa, hayo tuyaache. Naomba maji ya kunywa bwana.
Hey. Hivi wewe ndivyo ulivyofundwa huko na wazazi wako? Eh? Yaani nipo mimi, yupo mtoto wako. Kwa hiyo mimi ndo maana nikapate maji, si ndio?
Mimi maji ni muombe nani tofauti ya wewe mke wangu?
Una mtoto?
Labda nikuulize swali mke wangu. Hivi humu ndani nimemuoa mtoto au nimekuoa wewe?
Jibu unalo. Huyo marehemu mke wako akuacha amekuzalia baba. Tena naomba utulize nyodo.
Ndio maana nimekutuma wewe, kwani mtume mtoto wangu ndio nimuoa mimi?
Ukiona moja ikai, nenda na mbili.
Yaani wewe mwanamke. Mwanangu, nisaidie maji ya kunywa mwenzio na akiwa hapa yani nataka kuniua.
Beba. Sawa baba.
Yaani wewe mwanamke natamani nikutapike.
Kunitapika kwenye uwezi sasa. Ndio nishakuwa mwanamke hivi.
Yaani hata hamu ya maji sina kabisa. Yaani wewe mwanamke.
Kwa sema umetoka kazini huko umekunywa mambo yako, umekunywa masoda, matumbo yamejaziana hapo, umekuja tu hapa kutujazia tu nzi hapa. Eti maji ya kunywa.
Endelea kumungunya vijimaneno vyako hivyo.
Niache.
Karibu sana rafiki yangu.
Asi, nashukuru sana.
Karibu sana, umetukuta humu ndani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu wazima wa afya. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea vizuri.
Nimepita njia panda kule nikaamua leo ngoja nipite kwa ndugu yangu hapa. Kwanza nimwangalie.
Aisee nashukuru sana. Vipi, shemu anaendeleaje?
Shemeji Isea anakusalimia na naendelea vizuri.
Na mimi namsalimia bwana. Nifikishie salamu zangu. Bwana mimi kwa kuwa umenitembelea leo, tunaweza tukaongea vitu vya utu uzima.
Ndio.
Bwana, mimi kwenye familia yangu niko vizuri kwa sababu nina afya nzuri. Lakini changamoto bwana za familia, rafiki yangu.
Changamoto?
Changamoto. Yaani mwanamke wangu humu ndani amekuwa kizungumkuti.
Ndugu yangu, usizungumzie habari za mke wako. Hamna. Wanawake wote ndio walivyo. Na ukienda nyumbani kwangu, mke wangu ni hivi hivi unavyomuona mke wako.
Shida nini kwani wanawake sasa hivi wamekuwaje?
Mimi sijui. Nimeshinda.
Nakumbuka msemo wa babu zamani. Alikuwa akisema kwamba waliooa ni wale wa zamani, lakini wa sasa hivi kwa kweli ni mtihani.
Hivi mume wangu, huyu rafiki yako amekuja hapa kukutembelea. Lakini nashangaa ndo kwanza unatoa siri za humu ndani kwetu. Yeye zinamhusu nini?
Sikiliza wewe mwanamke, huyu ni mume mwenzangu. Hivyo na sijui unanisikiliza? Na kinachonisibu humu ndani rafiki yangu inapaswa ajue.
Ajue.
Haiwezekani mimi wewe mke wangu nikutume maji ya kunywa, ukatae kuniletea maji ya kunywa, mtoto wangu analetea maji ya kunywa. Rafiki yangu, hii inaonyesha picha gani hii?
Sasa akishajua wewe ndo anakusaidia nini?
Yaani hii jamii inaifundisha nini jamii sasa?
Alafu wewe umepata nini hapa nyumbani kwangu kwanza?
Kata kunitembea, wanakujua wewe, anakujua wananijua mimi.
Sasa kama mimi anijui itakuwaje namuelezea mambo yangu? Sio si mimi anijui.
Kwa sababu ya tabia zako mbaya ndio maana.
Aya, mgeni baba, inatosha. Hapa ni nyumbani kwangu. Aya, mguu uliokuleta ndio huo mguu kutoa nyumbani kwangu.
Sawa mama, sawa mama, naomba.
Rafiki yangu, sikiliza nikwambie.
Naomba utoke.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Hapa ni kwangu.
Aina ya kwambie baba, toka nyumbani kwangu.
Huyu mwanamke hawezi kuforce huyu.
Naomba niondoke. Ndugu yangu. Naomba niondoke.
Nenda bana, unitazama tazama vitu gani?
Nashukuru sana, nashukuru.
Toka nyumbani kwangu wewe.
Yaani wewe mwanamke una roho mbaya, natamani nikuweke humu mdomoni nikutafune tafune nikupiga mruzi wewe mwanamke.
Yaani sasa
Na jinsi ninavyokuchukia. Yaani jinsi ninavyokuchukia.
mwanaume.
Na usiniongeleshe sana, namkumbuka marehemu mke wangu.
Mwanaume.
Hii nyumba wewe ndio umeijenga.
Hata kama sijajenga lakini nielewe kwamba hivi simtaki kwangu, nielewe basi.
Odi. Odi. Odi.
Karibu mwanangu.
Baba, upo?
Nipo mwanangu, karibu.
Shamo.
Marhaba mwanangu.
Sawa.
Habari za nyumbani?
Salama tu.
Vipi, unaendeleaje? Ase.
Wow. Umeshindaje? Upo mdogo wangu? Mama. Shamo.
Hebu malaba bana wewe. Hayo yote mmetoa vikwazo humu ndani.
Hadi kwa mwanao? Huyu mwanamke nini?
Lakini nini wewe? Lakini nyie watoto, hivi mkoje jamani? Mnataka kunitoa roho yangu au mnataka mimi niende kaburini kama alivyoenda mama yenu?
Yaani mwanangu, mimi nashangaa hivi huyu mwanamke nimeoa mimi au nimeoa? Yaani sijui ni ndoa au ni ndoano, yaani sielewi.
Baba, naomba uweze kunisikiliza. Pia mama, naomba unisikilize. Naomba niwaulize kwanza swali. Haya mnayoyafanya naona yanapendeza? Mnahisi jamii inatuelewaje hapa nyumbani? Mbona mnadhalilisha familia yetu? Na angali nyie ndo wazazi, nyie ndo wenye familia.
Kusema kweli mwanangu, mimi sifurahishwi na haya mambo tunayofanya. Mke wangu amekuwa kizungumkuti humu ndani mwanangu.
Sasa naona mshauri kaja.
Hayapendezi mama. Naomba uweze kumuelewa baba wangu. Mdogo wangu, naomba unisikilize jambo moja. Baba na mama wakiwa wanaongea, naomba usiweze kutia lako.
Huyu mwanamke hana faida kwangu. Angekuwa na faida angekuwa ameshanizalia katoto sasa hivi. Lakini sasa sikiza mwanangu, nimewazaa nyinyi, sasa mmeanza kuwachukia. Ukiwachukia wanangu mimi nitakupendaje wewe mwanamke?
Naomba unisikilize baba. Naomba unielewe kitu kimoja. Kuzaa ni majaliwa, ila kumbuka kuoa ni lazima. Mama, naomba usimchoke baba.
Mwambie ukweli.
Weza kumuelewa baba.
Lakini HB nini? Unajua hapa nimekaa kwa muda mrefu na kusikiliza. Alafu pia wewe yani wale babako nyote ni yale yale. Alafu nyie watoto nyie mkoje nyie? Yaani wewe ungejua wewe na mdogo wako huyu kikaragosi. Yaani mnavyonikera. Yaani ningekuwa ibilisi vile, ningeshautoa roho zenu na kutafuna vile. Yaani wewe
Hapana mama. Mama, usifikie huko.
sometimes angalia mtu unaozungumza naye HB.
Sawa, nakuelewa, natambua ni mama yangu.
Unanielewa? Mimi ni mama yako.
Najua.
Na kama hutambui kama mimi ni mama yako, basi ukamfuata yule mama yako yule aliyoko kabrini, ndio kamuite mama, umenielewa?
Lomba yako hiyo.
Baba, naomba mimi niwaache.
Na tabia kutapika yani hapa nilipo.
Baki salama babangu.
Nashukuru sana mwanangu. Ya mwanangu.
Mama.
Mwanangu, naomba wewe unakuja kuniangalia mimi babako.
Kabona.
Utakuta nimeshakufa humu ndani mimi.
Sawa baba, mdogo wangu. Hebu mimi niwaache.
Jamani mimi mtoto ananikera mimi huyu. Hivi nimfanyie nini jamani? Yaani jamani mtoto kila siku mauzauza, kila siku mauzauza. Yaani mwanamke asikai kwenye ndoa yangu nikapata amani kisa huyo mtoto. Jamani nifanye nini mimi? Yaani natamani hata ningekuwa Israeli vile, yaani ningemtoa hata roho kabisa nikaitupia hata paka huko mie hapa. Hivi sasa nifanyeje? Hivi kweli mashoga zangu kweli ningeweza kuwaambia kweli, siwezi kunisaidia kweli? Hebu ngoja kwanza. Nitalipeleka ile swala mpaka kwa mashoga zangu, nione watanisaidiaje.
Odi. Odi.
Wow, marafiki zangu hao. Karibu jamani.
Asante.
Sasa waliopotea hatimaye wameonekana.
Asante.
Wow.
Upo?
Ipo rafiki yangu jamani, karibu.
Yupo.
Hatimaye karibu jamani rafiki zangu.
Asante.
Nilikuwa nimewaambia jamani karibuni hapa kwanza.
Asante.
Jamani rafiki zangu za huko.
Nzuri.
Jamani mmenenepa siku hizi, mmependeza jamani.
Shogangu ndo umenawiri.
Shoga yangu nimenawili wapi? Sasa nimekondeana hapa sina hata lile wala lile. Lakini rafiki yangu kama vile umekaa huko hata sikuoni vizuri. Hebu njoo sogea hapa kwanza, mimi nikwenda kuangalia vizuri maana ni kitambo sasa.
We.
Hebu sogea hapa rafiki yangu. Wewe naye sogea hapo sasa niwatazame vizuri maana nina hamu.
Hapa tumekumiss tukaona tuje tukaendelee kidogo.
Acha uongo rafiki yangu. Afu wewe usipoacha hizo zako hizo. Nani rafiki yangu mimi nashukuru.
Jamani, hata mmekosa hata chai.
Hamna shida, sisi tushakunywa.
Kweli? Basi mtanisamee kama mtakuwa mmenielewa vibaya, ila sina ila rafiki yenu siko hivyo.
Hamna, sima tumebaki ameshiba bwana. Tumetoka huko tumekunywa chai.
Eti kweli una njaa? Basi poa, karibuni jamani, hapa ndo nyumbani.
Asante. Vipi shemu?
Shem katoka kidogo.
Shogangu, tusikuone muda mrefu sisi, muda tuondoke basi.
Shogangu, mbona haraka haraka hivyo? Si hata nipike kachakua tu.
Hapana. Tuondoke basi.
Nyie naye mna haraka. Basi niwatoe rafiki yangu.
Tunashukuru sana.
Msijali wala rafiki zangu.
Wewe mwanaume, naona unakaa tu hapa bila kazi. Naomba hizo nguo zangu zifue. Chakula huko nikute kimeiva. Uwanja huu ufagiliwe. Naenda kwenye mishe zangu.
Hivi wewe mwanamke,
Mwanamke nini? Kazi zangu nikute tayari.
mbona hiyo simu inakupiga kiburi?
Ya kwangu
Hiyo simu muda wote unakaa na hiyo simu. Unatafuta nini kwenye simu?
si mawasiliano baba.
Hiyo simu umetoa wapi kwanza?
Dukani.
Dukani. Hela umeitoa wapi?
Maswali gani sana niulize?
Unajua wewe mwanamke, mimi nashindwa kukuelewa.
Utaelewa.
Jiangalie wewe mwenyewe na uangalie hali yangu mimi nilivyo.
Baba,
Una uwezo wa kumiliki hiyo simu kweli?
nimependa, nimenunua dukani. Kwa hiyo mimi kila kitu tayari.
Sawa, ila kuna siku utanitoa roho.